Ili mafanikio yatokee katika maisha yako, kuna vitu viwili lazima viendane. Kuna kitu unachokifanya na unafanya katika muda gani. Katika kitabu chake cha 21 Irrefutable Laws of Leadership, au kanuni au sheria 21 za uongozi ambazo zimethibitishwa, mwandishi nguli sana anaitwa John Maxwell, katika kanuni ya 19 alieleza kitu kinaitwa the law of timing, au kanuni ya muda, kwamba unafanya kitu wakati gani. Kuna watu wengi sana wamefeli, sio kwa sababu wanachokifanya sio sahihi, ila kwa sababu muda ambao wamefanya sio sahihi. Sasa kanuni ya muda inasema kwamba ni lazima ujue wakati sahihi wa kufanya jambo fulani, wakati sahihi wa kuchukua hatua fulani, wakati sahihi wa kufanya maamuzi fulani. Hivyo hakuna jambo katika maisha yako ambayo umewahi kulifikiria kulifanya alafu ukaliahirisha, alafu muda uliokuja kufanya ukagundua it was wrong time, ukagundua kwamba afadhali ningefanya jana kwa sababu leo umefeli. Au kuna jambo umefanya ukalifanya kwa haraka, pengine likawa kuharibia kila kitu. Kwa hiyo tunasema lazima uzingatie mambo mawili. Sasa katika kanuni ya muda kuna makundi manne ambayo unatakiwa kuyazingatia ili uweze kufanikiwa. Kundi la kwanza tunasema kuna wale watu au kuna kitu unaweza ukakifanya ambacho ni cha wrong action na wrong timing, kwamba ni kitu sio sahihi unakifanya, lakini muda pia unaofanya sio sahihi. Kitu hiki kitakuletea kitu tunaita janga, italeta disaster. Kuna watu ambao wamefanya kitu kisicho sahihi na kwa muda ambao sio sahihi, matokeo yake inakuwa ni janga. Janga tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho kiko zaidi ya uwezo wako wa kucontrol. Kwa hiyo unakuta kinaleta matokeo mabaya kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna mtu amefanya biashara wakati hakutakiwa kufanya biashara, na wakati wenyewe tu ambao alitakiwa aanze biashara sio huo. Kwa hiyo unakuta mtu ameanza kufanya kitu kisicho sahihi na wakati ambao sio sahihi. Hii inaleta janga katika maisha yako. Lakini aina ya pili tunasema kuna watu ambao wanafanya right action at the wrong time. Wanafanya vitu sahihi kabisa, lakini muda ambao sio sahihi. Kuna watu ambao wanafanya muda sio sahihi kwa sababu wamefanya prematurely, wamefanya kabla wakati wenyewe. Unakuta mtu ana wazo fulani au ana kitu fulani, ana idea nzuri, unakuta amelitoa kabla ya muda uliohusika. Ni wazo sahihi kabisa, lakini wakati aliotumia sio. Au kuna watu unakuta amefanya baada ya ule muda ambao ulikuwa unatakiwa. Kwa unakuta amechelewa kuchukua hatua. Amechelewa chelewa, mwisho wa siku ameenda kuchukua hatua sahihi, lakini wakati umeshamtupa mkono. Kwa hiyo tunasema hao ni watu ambao wanakutana na hii changamoto. Na huwa nawatania watu mara nyingi, nawaambia kwamba ukifanya kitu sahihi kwa muda usio sahihi ni kama vile unatotoa yai visa. Na matokeo yake ni kwamba litaanza kunuka. Kwa unakuta mtu anaweza akawa na wazo lakini anashindwa kuliatamia lile wazo, anashindwa kukaa nalo vizuri mpaka limachue, mpaka liwe sahihi ili aanze kulisema au aanze kulifanya. Ukuta amepata tu leo, kesho ameenda huko. Yaani unakuta mtu anashindwa kutulia. Kwa unakuta ana right action but at the wrong time. Kwa huyu tunasema atakutana na kitu kinaitwa resistance, atakutana na vipingamizi. Kuna watu unakuta ana kitu kizuri kabisa, ukiangalia unasema huyu jamaa ana kitu kizuri, lakini mbona kitu chake hakikubaliwi? Ni kwa sababu amefanya kwa wakati ambao sio sahihi. Sio kila kitu sahihi utafanikiwa tu ukifanya wakati wote. Unatakiwa ujue kwamba huu ni wakati sahihi wa kufanya, huu ni wakati sahihi wa kusema. Jambo la nne au kundi la nne ambao unatakiwa uliangalie, kuna watu ambao wanafanya wrong action at the right time. Ni kwamba hawa wanafanya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika, sio sahihi kabisa, lakini muda wanaofanya ni sahihi kabisa. Sasa hawa tunasema wanafanya kitu ambacho tunaita ni mistake. Hii inakuwa ni kosa. Kwa unakuta watu hawakukatai, hawakukatalii kabisa, watu wanavumiliana na wewe, lakini wanakuona tu ni mtu ambaye wanakosea. Sema, huyu amekosea tu, tumwache, siku nyingine atajirekebisha. Kwa unakuta amefanya kitu kisicho sahihi lakini katika wakati mwafaka. Tafsiri yake ni kwamba angejua kitu sahihi cha kufanya katika wakati ule, angefanikiwa. Lakini unakuta ni wakati ambao yeye alikuwa anatakiwa ndio haswa afanye biashara, ndio wakati sahihi. Unakuta ndio kwanza ameenda kulima matikiti. Unakuta ndio wakati ambao alikuwa anatakiwa afanye kitu fulani, lakini ghafla amefanya kitu tofauti kabisa. Mpaka watu wanasema, yani jamani, yani amefanya kitu ambacho hakutarajiwa. Ni kama vile ukiangalia mpira unakuta pasi, unamuona kabisa mchezaji mwingine anaomba ni pasi, ni pasi, wewe uko nje huko unaangalia, afu yule mchezaji mwingine baada ya kumpasia anapiga, anatoa nje. Kwa hiyo ni kwamba amefanya kitu kisicho sahihi, lakini wakati ulikuwa ni mwafaka wa kupata goli, lakini amefanya kitu kisicho sahihi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafeli kwa sababu ya hichi kitu. Kundi la nne na la mwisho ambalo kila mmoja wetu anatakiwa awepo ni kwamba ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Hapa ndipo unapata kitu kinaitwa success. Ndio maana mtu mmoja akazungumza kirahisi sana, akasema mafanikio ni pale ambapo fursa inakutana na matayarisho. Success is when opportunity meets preparation. Ni kwamba wakati ambapo umejiandaa unafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu unapokuwa right action mara nyingi sio kitu kigumu sana, lakini kupata right time iko ndio kitu changamoto zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema wakati wote jiandae na right action. Fanya maandalizi ya vitu sahihi ambavyo unaweza kufanya, ili unapopata ile right time ya kufanya, ghafla tu unaanza kufanya, na ndipo hapo utakutana na mafanikio. Hizi ni kanuni ambazo zinafanya kazi sana katika maisha ya watu wengi, na nimeona watu wengi ambao wanakwama kwa sababu tu wameshindwa kuwa hapa. Watu wengi unakuta wako katika makundi haya matatu. Ningependa tupe uzoefu wako, pengine tujadiliane na utusaidie pia, na naamini kuna wengine pia watafaidika na uzoefu wako. Niandikie hapo chini kwenye comment. Je, kuna kitu chochote katika maisha yako ambacho ulikifanya katika hizi namna tatu na ukakuta kimeshindwa kufanikiwa? Pengine ilikuwa ni kitu kisio sahihi kwa wakati usio sahihi, ukakutana na janga, disaster. Au inawezekana ilikuwa ni kitu sahihi lakini wakati haukuwa sahihi, matokeo yake watu wakakupinga, ingawa baadaye inawezekana ulifanikiwa au baadaye walikukubali, lakini kilikuwa kitu sahihi wakati ambao sio sahihi. Au pengine umefanya kitu ambacho sio sahihi kwa wakati sahihi, likawa tu ni kosa la kawaida ambalo ulikuja kurekebisha. Je, kuna aina yote ya kitu ambacho ulikifanya kikaangukia katika makundi haya matatu? Naomba uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitafuatilia zaidi ili tuweze kujifunza zaidi kwa pamoja. See you at the top.